We mwanaume, kwa hiyo inakufanya unisikii. Narudisha.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kaka, mambo?
Ah, safi mzima dadake.
Mzima tu.
Ah, sijui nikuhudumie nini.
Ah, kaka nashukuru, ila kuna mtu nilikuwa namtafuta. Kuna kaka mmoja hivi mfupi kiasi, ana nywele nywele nyingi, alafu tudevu twake hapa tumeachiana. Humu na kwenye kazipunguza kidogo. Alinielekeza mitaa hii lakini sijamuona.
Ah, umesema ana muonekano wake maji ya kunde, amenyoa, afu ana ndevu za zimeachana.
Ndio. Yes. Kabisa.
Sasa dada, mimi hapo cha kukusaidia isee. Maana ukiangalia hapa mtaani watu walionyoa hivyo wapo wengi. Labda unaweza ukawa unamfahamu hata jina.
Yeah, jina anaitwa Baraka.
Baraka.
Ndio.
Ah, Baraka anamfahamu na mara nyingi anapenda sana kuja hapa, lakini mimi kwake sipafahamu. Nafahamu kwa kaka yake. Kwa kaka yake labda naweza nikakuelekeza kwa kaka yake, ukajaribu kwenda hapo, kaka yake anaweza kukupeleka kwake.
Yaani nitashukuru kakaangu.
Haya. Sasa sijui njia unaiona hiyo njia unanyoka nayo mbele, utakutana na kanisa la Sabato.
Ndio.
Kanisa la Sabato kushoto kuna njia, pia kulia kuna njia. We utazidi kunyosha mbele, sasa utakuta kuna kisenta fulani wanachomelea pale mageti yani wachomea vitu vingi sana. Ukishafika pale hivi wewe uliza tu bwana Pala, maana jamaa hapa mtaani ni maarufu sana,
Umesema jina nani?
anaitwa Pala.
Ah, Pala. Haya kakaangu, nashukuru, asante.
Haya, lakini dada yake maana unaonekana umechoka sana.
Be.
Mimi hapa nilikuwa na vitunda tunda labda vitakusaidia mbeleni.
Nashukuru kakaangu.
Ah, karibu sana.
Sasa tunaonekana mkarimu.
Ah, ndo kawaida yangu.
Unatoka? Samani, nimeelekezwa kwamba wewe ni kakake Baraka Pala.
Maraika, Malikia, majina mazuri yote na hisi ya kutoshi. Mwanamke mrembo sijapata ona. Uliniulizaje?
Nilikuulizia kwamba namtaka Baraka.
Ah, okay. Baraka.
Ukisema Baraka au ukimuona Baraka ujue umeniona mimi. Ukiniona mimi ujue umemuona Baraka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Pia unaitwa nani?
Mimi naitwa Asia.
Jina zuri sana. Yaani jina lako sijui nilifananishe na nini tu. Jina tamu. Yaani hata kama mtu ana njaa akisikia jina lako njaa inapoa yeye. Okay. Hivi utahitaji shilingi ngapi ili jaribu kuingia ndani kidogo? Chacha damu unajua.
Unajitambua wewe? Yaani nimekuja hapa na kuona kwamba ni mkaka fulani hivi smart ambaye unajiheshimu, kumbe ni takataka tu mmoja usijielewa. Aya, unadhani kwamba nimekuja hapa kumuulizia Baraka, nimekuja kujiuza? Nimekuja kumuuzia Baraka mpaka utake nani nikuuzie? Eh? Sikia kaka, jiheshimu na wewe watu watakuheshimu, umenielewa eh? Sio kila mwanamke unayemuona kwamba ni barabara tu ya kupitia kwamba unaenda zako chooni, sawa? Hii ni barabara ya mtu safi ambaye unaingia kwenda msikitini au kanisani. Unikome. Alafu sitaki mazoea, sawa eh? Usinichukulie chukulie poa kwa muona kwamba mdada amekuja amekaa hapa ametulia, ukadhani kwamba ni wale wadangaji. Mimi sio mdangaji, najiheshimu na najielewa, nafanya nini na nataka nini katika maisha yangu.
Sasa unajua ulivyokuwa unakuja hapa na nilivyokuona ni tofauti. Mimi nilikuwa najua ni mdada mmoja mzuri, mjanja, mwerevu. Kumbe na wewe una akili za kishamba tu.
Koma wewe, koma. Kwa hiyo kama mdada mjanja wa mjini, haya basi kawachukua wa kijijini ambao bwelele bwelele. Mimi wa mjini nimekataa. Alafu sasa usinizoee. Unanielewa eh? Utakaponiona popote pale unikome na unikome, nitakufanya kitu kibaya mimi wewe. Kaka yaje haya ambayo anakuwa hajielewi, hajitambui. Mtu mwenyewe upo upo ueleki mbele wala nyuma, afu unataka kwamba tukachemshe damu. Nimekwambia kwamba mimi damu yangu imelala. Eh? Ah, unaenda kuichemsha kwa nini? Kwa jiko la mkaa, kwa jiko la gesi au la umeme? Wewe chezea wengine wa mtaani kwenu, lakini si mimi. Koma kabisa, puuzi wewe. Kichwa kina akili hiki.
Vipi? Na wewe kuliko na mabegi?
Nimeamua kuchukua maamuzi magumu.
Maamuzi gani?
Bora niondoke nikuache peke yako. Maana nimekuwa kituko kwa ndugu zangu pamoja na majirani.
Cha mno chofanya mpaka uondoke nini?
Mke wangu, mambo unayonifanyia ndani ya hii nyumba yamenichosha. Bora niondoke nikuache peke yako kama utakavyo.
Kwa hivyo mama kuondoka mwenyewe tu, hujafukuzwa. Haya, nenda.
Kwa hiyo uko tayari mimi niondoke?
Sasa kama umeamua mwenyewe kubeba mabegi yako kwa sababu umechukua maamuzi magumu ya kuondoka, sijakufukuza babangu.
Lakini mke wangu, tambua kwamba nakupenda. Lakini nikwambie kitu kimoja, utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuke kama nani? We nani? Eti nitakukumbuka. Aya, nikukumbuke wewe kwa kipi? Nikukumbuke wewe una nini yani? Eti utanikumbuka. Hivi unawajua watu wanaokumbuka kweli wewe? Siwezi mimi kukumbuka mtu kama wewe baba. Upo.
Mke wangu, kwa sababu nakupenda, Nisingependa nikuache hivi hivi.
Asante.
Maisha mema.
Na kwako pia.